Nyumba zaidi ya 40 zimezuliwa paa katika mitaa ya Mwande, Tupendane na Mahita, kata ya Chamwino, manispaa ya Morogoro, baada ya mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali kunyesha Machi 4 mwaka 2024. Baadhi ya waathirika wa tukio hilo wanasema mvua hiyo ilinyesha kwa takriban saa 2, iliambatana na upepo mkali ambao ndio umeleta madhara makubwa kwenye makazi ya watu.
Kwa hiyo wakati inabomoka ulikuwa wapi sasa?
Nilikuwa ndani huko. Niliogopa ile bati ikaje kutufunika mimi na
Tukio la jana ilikuwa kivula vumbi kilikuja kikali sana. Kilipofika kivula vumbi huko, tulikuwa sote tumetoka, mwanangu alikuwa amekaa ndani. Kwa bahati nzuri na mstua yule mtoto ainuke. Baada ya kutoka nje hapa ndo tukaona nyumba ndo inakubuka inaenda nini, kipaki inaenda nyuma.
Labda hamna mtu aliumia.
Kwa kweli kama kuumia ndo angeumia huyo hapa, ila kanusurika jambo.
Vitu gani labda vimeharibika?
Niliwahi kumtoa.
Vitu gani?
Mimi yangu ni Chigenda, Anthony Chigenda. Jana wani saa za jioni jioni nisikia ngurumo nakuja kwa nguvu kabisa huko. Nini nasema kimbunga hicho. Nimetoka mimi nisimama hapa nikaona upepo unatoka huko kwa kasi kabisa. Unakata huu mti, ikabidi nikimbilie ndani. Kimbilie ndani mimi na mwanangu huyu kijana wa kiume tumekaa ndani huku, nasikia mtu umedondoka huko, afu bati limekuja imesukuma ili hapa. Tukaona sasa tumekufa hapa kwenye kona hapa. Toka mwanangu toka. Hao jamaa wakaniita mimi. Njoo jihifadhi huko mtakufa hapa. Nikaondoka nikaenda kuhifadhi huko. Mwanangu kakimbia hivi kwenda kwa kaka yake huko. Unaona? Basi mvua ilivyonyesha hizi ajabu ajabu. Ajabu ajabu sana. Maji yamejaa kote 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 huko huko tu. Imejaa kila mahali.
Kwa jina naitwa Fatuma Melikioli, naishi Chamwino, mtaa wa Mwande. Jana imetokea tatizo la mvua kunyesha na pepo mkali ikatubomolea nyumba yetu, tumeathirika, vitu vyote vimeharibika. Mvua imenyesha kubwa, vyombo vyote vya ndani vimeharibika, hatuna hata nguo za kuvaa, zote zimeloa, magodoro yote yameloa. Majirani wametusaidia, lakini wametuokoa baadhi ya vitu vya kupiga shoti, vitu vilivyobaki vyote viko ndani vimeloa.
Na mvua ilivyonyesha jana ilikuwaje hali?
Hali ilikuwa ni tete kwa ajili, tukakimbilia kwenye nyumba za majirani, upepo ulikuwa mkali sana, tukashindwa hata kukaa jinsi ya kujizuia kwenye nyumba, inabidi tukaondoka. Imekuwa inanyesha na mabarafu, ikawa na upepo mkali, bati zikawa zinang'oka.
Naitwa Francis Simoni Sentimali, jina maarufu Jomo Kenyatta, mwenyekiti wa mtaa Tupendane. Jana kwenye tarehe 4 mchana kuelekea jioni tulipatwa na taharuki baada ya kutokea mvua na upepo mkali sana kiasi kwamba haijatokea kwa muda mrefu tu tukio kama hili. Lakini vile vile wakati mvua inanyesha nikaona jirani yangu hapa kama mlivyojionea, paa likaizuliwa likadondoka na tukaanza kumsaidia kung'oa mabati, lakini nilipopita kwenye mtaa wangu nikakuta nyumba zaidi ya 20 zimepata madhara. Bahati nzuri hakuna kifo isipokuwa kuna majeruhi wawili tu. Kuna mama mmoja ameumia mkono na sehemu za mbavu japo hakuvunjika, na mimi mwenyewe kuumia mguu katika uokoaji. Lakini vile vile hiyo ndio hali halisi iliyojitokeza, na nina imani kwenye kata yangu hali imekuwa hivi kwa wenye vitu wenzangu. Ingawa nawaomba na wenye vitu wafanye tathmini, tupeleke taarifa ngazi ya juu kwenye ofisi ya mtendaji kata. Na vile vile baadhi ya nguzo za umeme na miundombinu imeharibika katika mtaa Tupendane.
Jina naitwa Melkiades Mchele, mwenyekiti wa mtaa wa Maita. Jana kutokana na zile upepo uliokuwa umevuma katika mtaa wetu hapa, tumeweza kupata athari za paa za nyumba za kubomoka. Tuna nyumba kama 23 hivi ambazo hizo zimepata madhara za kubomoka. Huwa tuna kawaida ya kuchangishana kuweza kumsaidia yule mtu aliyopatwa na maafa, lakini kutokana na hili yani imekuwa ni ngumu, yani nyumba zaidi ya 20, kwa hiyo kusema kwamba utaingiza mchango imekuwa ni vigumu sana.